Tunaadhimisha wiki ya magonjwa ambayo sio kuambukiza kwa ajili ya kuelimisha wananchi kuhusiana na kujikinga na haya magonjwa na pia kuchukua hatua zinazostahili ili kuweza kujizuia na haya magonjwa. Lakini leo tukaona kwamba sisi kama wizara na serikali kwa ujumla, kwa kushirikiana na vyombo vyetu, taasisi kama Muhimbili, NIMR na vyama vya kitaaluma na vya kujitolea pamoja na ofisi yetu ya mkoa hapa, kwamba tukutanishe wanasayansi kwa ajili ya kujadili njia ambazo itasaidia kupunguza au kuzuia na kudhibiti magonjwa haya ya kuambukiza. Na leo tulikuwa tunaendelea kujadili mifumo yetu ambavyo inaweza ikatumika katika njia ya kuzuia na kudhibiti magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Trendi ya magonjwa ya kuambukiza ikoje kwa sasa hivi? Trendi inaonyesha kwamba magonjwa yasiyo ya kuambukiza yanaongezeka. Yanaongezeka kwa kiasi kikubwa katika kuchangia vifo, lakini pia yanaongezeka kwa kiasi kikubwa katika kwa wagonjwa ambao wanalazwa. Lakini pia yanaongezeka katika jamii yetu. Sasa hivi angalau unaweza ukakuta ukienda kwenye familia zetu, kati ya familia 3 4 hivi lazima utakuta kuna mgonjwa mmoja au wawili ambao wana matatizo ambayo ni ya magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Kwa hii trend ya kuongezeka kwa haya magonjwa ndio imetupa wasiwasi kwamba tuchukue hatua. Na hizi hatua ni pamoja na kutumia mbinu za kisayansi ambazo zimefanyiwa tafiti hapa hapa nchini kwa ajili ya kudhibiti haya magonjwa. Ndio maana tumekutana hapa. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wananchi kwamba tunahitaji kushikamana kwa pamoja, sisi viongozi wa serikali na taasisi mbalimbali, sekta binafsi, pamoja na wananchi wote mmoja mmoja na makundi mbalimbali, tuweze kudhibiti huu ugonjwa usiendelee kuongezeka, lakini pia kupunguza makali ambayo yanatokana na haya magonjwa ambayo sio kuambukiza. Muda mrefu tumekuwa tukihamasisha wananchi kwamba kuna matendo ambayo yanaweza kuongeza uwezekano wa mtu kupata magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Mojawapo ni kama uliyosema, unywaji wa pombe wa kupindukia, lakini vile vile uvutaji wa sigara, kutokufanya mazoezi, lakini vile vile utumiaji wa chumvi uliozidi kiasi, lakini vile vile hata chakula, aina ya chakula unachokula. Na tumekuwa na kampeni mbalimbali za kuhusiana na mambo ya uvutaji wa sigara, kuwaomba wananchi na kuwaelekeza kwamba riski ya kuvuta sigara ni kubwa, haisababishi tu magonjwa ambayo sio kuambukiza, hata mengine ambayo yanaweza ukayapata, ambayo yanahusiana na mfumo wa hewa, lakini pia hata magonjwa mengine pia hata yahusiana na mfumo wa hewa bali mfumo wa chakula. Kwa hiyo sisi kama wizara na taasisi zetu tumekuwa tukihamasisha wananchi na kampeni mbalimbali zimekuwa zikiendelea kwamba behavior kama hizo, matendo kama hayo ni vizuri kuachana nayo kwa sababu yanasababisha matatizo kwa baadaye ya kupata magonjwa ambayo sio kuambukiza. Unywaji wa pombe ambao unashauriwa kiasi, lakini unywaji wa pombe wa kupindukia hauruhusiwi. Lakini uvutaji wa sigara always sio kitu kizuri, hauna kiasi ule. Hauwezi ukasema kwamba kwa sababu navuta sigara moja basi mimi na riski ndogo. Lakini kwa pombe tunasema kwamba ule wa kupindukia hatushauri kwa wananchi wote mijini pamoja na vijijini. Lakini pia tunatoa wito kwa mbinu zingine ambazo ndio tukihamasisha za mazoezi. Wananchi wengi hapa mijini wamekuwa wafanye mazoezi. Tujitahidi kufanya mazoezi angalau kwa nusu saa kwa siku, kati ya mara 3 hadi mara 4 kwa wiki, na ufanye kila mara, sio kwamba leo unafanya kesho kesho unaacha. Kwa hiyo tukifanya hivyo tutapunguza uwezekano wa kupata magonjwa ambayo sio ya kuambukiza.
Tangu kuzinduliwa kwa mpango mwaka jana, ni mambo mengi ambayo yameweza kufanyika ili kuweza kupunguza kasi ya kutokea kwa haya magonjwa. Mojawapo kabisa ambalo limeweza kufanyika, cha kwanza ilikuwa ni kuanza kupeleka vifaa tiba kwa ajili ya ugunduzi na utambuzi wa hayo magonjwa. Lakini pia tumechukua magonjwa haya sasa hivi wale watumishi waliopo Wengi wamepewa mafunzo ili kila mwananchi anayeingia hospitali, hata kama amekuja kwa sababu nyingine yoyote ile, labda hata haihusiani na magonjwa yasiyoambukiza, aambiwe kuhusu magonjwa yasiyoambukiza aweze kufanyiwa upimaji. Lakini pia kitu kingine, mtakuwa nyinyi ni mashahidi, tangu mwaka jana kumekuwa kunafanyika niseme mazoezi mbalimbali kwenye vituo vya chini hata hospitali. Utasikia wananchi wanatangaziwa leo tunatoa huduma fulani. Kwa hiyo wananchi wanakuja, tunawapima na tunawafundisha namna gani wataendelea kujipima wenyewe na umuhimu wa wao kuweza kuhudhuria kwenye hospitali ili kufanyiwa tu ule upimaji wa awali.
Sisi kama Chuo Kikuu cha Afya Sayansi Shirikishi Muhimbili, kazi yetu kubwa ni ya kuhakikisha kwamba ni wazalishaji wa rasilimali watu ambayo inatakiwa katika kuendesha taasisi mbalimbali ambazo zinatoa huduma za afya. Na taasisi hizo ni pamoja na hivyo vituo vya afya, zahanati, mahospitali, lakini vile vile watunga sera na watu ambao wanaweza wakaangalia sayansi na kuianalyze sehemu ya sera.
Jumla ya watafiti 200 wamewasilisha tafiti zao, zitawasilishwa kwa njia ya kuongea oral presentation, lakini na kwa ajili ya mabango ambayo umeona hapo nje ambayo ni poster presentation. Sasa kama mlivyoambiwa ni kwamba haya ni magonjwa yasiyoambukiza, na katika magonjwa yasiyoambukizwa kuna kama level tatu za kuyashughulikia. Njia ya kwanza ni kuyazuia yasitokee. Mmesikia hapa mganga mkuu wa serikali anaongea swala la mazoezi, swala la vyakula, swala la kuzuia viashiria. Sasa hizo kuna tafiti ambazo zimefanyika katika njia ya kuzuia magonjwa yasiyoambukiza yasitokee. Lakini magonjwa yanatokea, watu wanakuwa na kisukari, wanakuwa na pressure. Kuna jinsi ya kuyatibu hayo magonjwa. Kwa hiyo kuna tafiti zitawashirishwa ambazo zimeangalia katika utoaji wa matibabu. Lakini kuna wengine wanapata haya magonjwa, wanatibiwa, lakini kwa bahati mbaya wanapata madhara zaidi. Kwa mfano wagonjwa wa virusi, mtu hawezi kutembea, mtu hawezi kuongea. Lakini vile vile kuna njia za kumsaidia mtu huyu aweze kuendelea kuishi na maisha kama binadamu wengine. Tunaita rehabilitation. Kwa hiyo vile vile kuna tafiti ambazo zimefanyika. Kwa hiyo sisi tunasema tafiti hizi ambazo zimefanyika na zinawasilishwa, tutatengeneza vile vile vitu vile vinaitwa policy briefs. Policy briefs ni kwamba tafiti imefanyika kisayansi, lakini unaweza ukatoa taarifa kwa njia rahisi na lugha nyepesi ambayo hata mwananchi wa kawaida anaweza akaielewa.